Karibu tena mtazamaji, tukisonga mbele, kundi la watu tajika nchini na wasomi likiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi EACC almaarufu PLO Lumumba limetangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa kukusanya saini milioni 1 za Wakenya ili kufanikisha mabadiliko ya katiba ili kupiga msasa na kuboresha katiba ya mwaka 2010 ikiwemo kujumuishwa kwa ofisi ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na ofisi rasmi ya upinzani, kando na mageuzi mengine yatakayohakikisha kuwa baada ya uchaguzi serikali mseto inabuniwa. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Mwaka 2010 katiba mpya ilipotoa jukumu la kuwa sheria rasmi ya taifa la Kenya, wengi walitarajia ingeleta mageuzi makubwa ikiwemo haki za binadamu na kuwapa Wakenya nguvu ya kuamua wanavyoongozwa na kuwa dawa mjarabu ya machafuko ya kisiasa kwa kuruhusu kuwepo kwa serikali jumuishi. Ila sasa kitumbua chake kimeingia mchanga. Kundi la watu tajika nchini na wasomi likiongozwa na msomi wa sheria na mkereketwa PLO Lumumba na mwanamazingira tajika Isaac Kalua Green wameitaja katiba hiyo kama iliyofeli na inayofaa kupigwa msasa na kupata mabadiliko.
13 years later, it is time for us to relook at the issues that have been raised by Kenyans in the Constitution. It is only in order, it is normal that constitutions are relooked into 10 years after.
Siku ya Jumapili ambayo ni siku taifa la Kenya linasherehekea miaka 13 tangu kuanza kutumia katiba mpya ya mwaka 2010, kundi hilo likitangaza rasmi kuanza mchakato wa kukusanya saini milioni 1 ili kuwezesha kuwepo kwa mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Na hii leo tunazindua harakati au mchakato wa kubadilisha katiba kwa kuwauliza wananchi wa Kenya wajiunge nasi.
Mojawapo ya hoja kuu wanazotaka kupigwa msasa kwenye mswada mpya wa katiba ni kuwepo kwa serikali jumuishi kila baada ya uchaguzi ili kuepuka machafuko pamoja na kufanyia halali kisheria kwa afisi mpya zilizobuniwa kufaidi kisiasa kama vile afisi ya waziri mwandamizi inayoshikiliwa na Musalia Mudavadi ambayo haitambuliki kisheria pamoja na afisi inayotarajiwa kubuniwa hivi karibuni ya afisi rasmi ya upinzani ikiwa mwafaka utakuwepo baina ya Azimio na serikali.
We have seen the creation of an office called Prime Cabinet Secretary. It is not directly mentioned in the Constitution. Ought we examine that area? We have seen the creations of CAS, and we are saying the time is now.
There is the cry for having a leader of the opposition to cater for the win-win situation as opposed to winner takes it all.
Pia wanataka kupigwa msasa kwa sheria ya ugatuzi ili kuruhusu serikali za kaunti kupata nguvu zaidi ya kujitawala.
But there is a sense in which certain things that have also happened which have undermined devolution. One cannot quarrel with devolution. One can only say that is something that can be improved.
Pia Lumumba na wenzake wametaka kupitia mabadiliko ya kikatiba kuwe na sheria kudhibiti kubuniwa kwa kamati mbalimbali kila mara, wakidai nyingi zimetumia mamilioni ya fedha za umma, huku mwisho wa siku ripoti zake hazijazaa matunda yoyote.
This is the time to ask ourselves, can we do better? Do we need more or we need few?
Siku zote wanasema panapofuka moshi lazima pana moto unaotokota chini kwa chini. Kuanzishwa kwa mchakato huu wa kutaka kukusanya saini milioni 1 ili kuweza kuwepo kwa mabadiliko ya kikatiba huenda ukawa ndo mwanzo wa safari ya kuwa na serikali ambayo itakuwa inajumuisha upinzani pamoja na upande wa serikali. Willy Lusige, KTN News, Karen, Nairobi.